Okay, karibu tena tuendelee kujifunza. Leo tutajifunza namna ya kutatua matatizo kwa ufanisi zaidi. Nitakufundisha mambo matatu ya kufanya ili kuondoa changamoto zinazokusumbua maishani. Huwezi kumaliza changamoto zote labda, lakini kwa njia hizi tatu unaweza kupunguza sana, yamkini kuziondoa kabisa. Kabla sijasema hizo changamoto, hizo njia tatu au namna tatu za kuondoa, nikuambie kwanza ukweli usiofichika kwamba kila tatizo huwa haliondoki kama haujaondoa chanzo chake. Kila tatizo haliondoki kwenye maisha yako kama haujaenda kung'oa mzizi, haujaenda kuondoa chanzo chake kilipo. Kweli ni kwamba watu wengi wanateseka na mambo mengi na wanajaribu kutatua kila siku kwa juhudi nyingi, kwa pesa nyingi, kwa namna nyingi sana na kupoteza muda mwingi kwenye kutatua matatizo yao. Lakini kosa wanalofanya, wanatatua nje na chanzo, wanalenga sehemu isiyo sawasawa, na kwa hivyo pesa nyingi zinaenda, muda mwingi unaenda, mambo mengi yanapotea kwa sababu wanajaribu kuondoa tatizo sehemu ambako chanzo chake hakipo. Hii ni kusema kwamba kila utakapogundua chanzo cha tatizo, tatizo hilo huwa linaondoka mara moja. Na kuna vyanzo vitatu ambavyo vinasababisha matatizo mengi yakae. Chanzo cha kwanza ni chanzo cha maarifa. Ukiwa umepungua maarifa kwenye kufanya jambo, jambo hilo huwa linakuja kukusumbua sana mpaka pale ambapo utaenda ukatafute maarifa. Tatizo hili huwa tunasema ni la ujinga. Unakuwa una ujinga kuhusiana na mambo unayoenda kuyafanya. Kwa hivyo usipopata maarifa, mambo hayo yanaendelea kukusumbua mpaka pale ambapo utakuja kupata maarifa yake na jambo hilo litaondoka. Tatizo la pili au chanzo cha pili huwa ni misimamo. Misimamo ni pale ambapo kuna mambo yako unayaamini kwamba yatakusaidia kuondoka kwenye hiyo shida ulionayo, lakini kiukweli ni kwamba mambo hayo sio sahihi. Kwa hiyo wanapotokea watu kukushauri kwamba badilisha mambo hayo, huwa unaendelea kuweka misimamo mikali na kuweka kauli za kuonyesha kwamba unachokisimamia kiko sawa, na wakati mwingine unasimamia kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo unakuwa na misimamo mikali, itikadi kali, lakini ambazo ndio zimekuponza uendelee kuzama kwenye dimbwi la hayo mateso ambayo yanakupata sasa hivi. Kutoka kwenye tatizo la namna hiyo, ni lazima uondoe misimamo mikali ili ubebe vitu vingine ambavyo kwa ukweli ukivibadilisha vitakutoa kwenye changamoto ulionayo. Na chanzo cha tatu huwa ni tunasema spiritual source, chanzo cha kiroho. Wengi wanashambuliwa na matatizo ambayo yameanzia rohoni. Wengine wamelogwa, wengine wamevamiwa na mapepo, wengine roho chafu zimekuja zimefanya mambo mabaya yanayowapata, na wao kutokujua wanaendelea kutatua kwa njia zingine. Wanaweka juhudi nyingi kutatua, lakini bahati mbaya wanatatua kwa njia ambazo tatizo halikuingilia. Na nini kitawakuta? Watapoteza pesa nyingi, watapoteza muda mwingi na tatizo haliondoki mpaka siku watakaokuja kugundua kwamba tatizo hilo liliingia kwa namna ya roho na halitatoka bila kushughulika vyanzo vya kiroho. Hapa mtu anaweza akatubu dhambi na au uovu, tatizo lile likamwacha. Hapa mtu anaweza akakazana kuomba, akafanya maombi ya bidii na yale maombi yakaenda yakang'oa kabisa kile chanzo ambacho kilikuwa kinamsumbua. Hapa mtu anaweza akakutanishwa na mtumishi wa Mungu mwenye nguvu kuliko yeye, akamuombea, na kwa kuombewa lile jambo likaondoka. Na namna nyingine zozote za procedure za kiroho unaweza ukazichukua sawa sawa na maelekezo ya Mungu atakayokupa, na tatizo sugu lililoonekana kwamba lina usugu likakuacha. Basi kwa kuzingatia mambo hayo, utakuwa na ufanisi mkubwa katika kutatua matatizo yako yanayokusumbua. Ni tabu sana, ni uchungu na ni kama adhabu ya kuishi pale ambapo unakutana na matatizo ambayo hauwezi kuyatatua. Ni kitu kibaya na nisingependa mimi kikupate, na kwa sababu hiyo nikaleta fundisho hili au funzo hili, somo letu la leo, ili tuweze kutatua matatizo yetu kwa ufanisi zaidi. Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu na masomo yanayofuata. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya, niko hapa Butoke Media kukuletea mfululizo wa mafundisho yetu. Karibu tena, nikuage kwa sasa. Bye bye.